بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalatul Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu fadl al-ijtima'i fi al-masajidi lidarsi al-Quran. Tukaanza na hadithi ya kwanza aliyotaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah chini ya mlango huu, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تجالس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفت بهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. Tukasoma maelezo ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii. Tukafika katika sehemu ya hadithi hii illa haffat bihim almalaika, na leo wa ghashiyatuhum arrahma. Qala الشيخ حفظه الله: رحمة الله تبارك وتعالى, rahma inawafunika wale wanaokaa kwa ajili ya kusomeshana kitabu cha Allah au kusomeshana maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotaja. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala huwafunika watu hao waliokusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا كم يحصل في مجالس الذكر والمذاكرة والمدارسة في بيوت الله عز وجل من تنزل الرحمات. Sheikh asema na kwa sababu hiyo ni mara ngapi hupatikana katika vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na vikao vya watu kusomeshana na kukumbushana ilmu, kusomeshana Qur'an katika majumba ya Allah. Ni ngapi katika rehma za Allah zinazoshuka kwa watu hawa? Wa kam min insanin akramahu Allah subhanahu wa ta'ala wa rahimahu fi majlis dhikrin fakharaja minhu bifaida wa kharaja minhu bi'ilmin wa khairin wa fadilatin baqiyat ma'ahu hayatahu kullaha. Ni wangapi katika watu ambao Allah amewakirimu na kuwarehemu katika vikao hivi vya kumtaja Allah na vikao vya ilmu katika misikiti, akatoka na faida, akatoka na ilmu na khairi na fadhila, ikabakia na yeye maisha yake yote. Fanzur ila arrahmati ma a'zamaha, tazama hii rahma ni kubwa na tukufu iliyoje rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad tajidu shakhsan ghafilan wa akramahu Allah bihuduri majlis dhikrin Thumma sami'a kalimatan ayqadhat qalbahu wa kanat sababan li salahi wa hidayatihi. Sema huenda ukampata mtu yuko katika ghafla, Allah subhanahu wa ta'ala zile rahma zinazoshuka katika vikao kama hivi sikampata mtu ambaye alikuwa katika ghafla, Allah akamkirimu kuhudhuria katika vikao kama hivi anavyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasikia kalima kwa rehma za Allah ikawa ni sababu ya kuamsha moyo wake, ikawa ni sababu ya yeye kutengenea na kupata uongofu. Wangapi katika watu ambao wameifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukaa katika vikao vya ilmu, na sababu labda siku moja tu amekaa akasikia faida, ikawa ni sababu ya yeye kubadilisha maisha yake. وقد تجد شخصا عاش سنين طوالا من عمره على البدعة والضلالة. Naweza kumpata mtu amekaa miaka katika umri wake yuko katika uzushi na upotofu, bid'a. Thumma akramahu Allah bihuduri majlis sunnatin fatahawwala min albid'ati ila sunnah. Allah akamkirimu mja wake huyu akakaa kikao kimoja peke yake cha sunna, ikawa ndiyo sababu ya yeye kubadilika kutoka katika uzushi akawa ni mtu wa sunna. Bal qad tajidu ashkhasan nasha'u ala shirkiyat qad kabura alwahid minhum alaiha, bali waweza kupata watu wamekulia katika mambo ya kishirikina, shirkiyat. Mmoja wao amekuwa mpaka mtu mzima katika mambo kama hayo. Thumma akramahu Allah jalla jalaluhu bihudhuri majlisin tubayyanu fihi alaqidatu as-sahihatu wat-tauhid, kisha Allah akamkirimu kuhudhuria kikao ambacho ndani yake kubainishwa itikadi sahihi na tauhid. Fatahawala an dhalika ad-dalal, akabadilika kutoka katika ule upotofu aliokuwa nao akageuka akawa ni mwongofu biidhnillahi ta'ala. Fahadhihi rahmatun min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni rahma katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinazopatikana katika vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. وكم من شخص كان عنده خلل في جانب معين من التعبد أو الأخلاق أو المعاملات، فأكرمه الله سبحانه وتعالى فحضر مجلس ذكر وعلم فسمع فيه ما يوقظ قلبه فحصل التحول. فهذا كله من الرحمة. Sema ni wangapi katika watu ambao wana mapungufu makubwa katika upande fulani katika maisha yao, imma katika ibada zao, imma katika akhlaq, imma katika miamala, Allah subhanahu wa ta'ala akawakirimu wakahudhuria kikao katika vikao vya kutajwa Allah, kikao katika vikao vya ilmu, akasikia jambo likawa ni sababu ya kuamsha moyo wake, kukapatikana mabadiliko kwake yeye. Yote hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ziko katika vikao kama hivi. ولهذا جاء في آخر الحديث هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Hao ni watu ambao anayekaa na wao hawezi kuangamia, anayekaa na wao hawezi kuangamia. Fahiya majalisu rahmatin wa maghfiratin wa hidayah. Vikao vya ilmu ni vikao vya rahma, ni vikao vya maghfira, na ilivyothubutu kwa Mtume sallam kuwa wanaposimama waambiwa qumu, simameni hali ya kuwa nyinyi ni wenye kusamehewa, maghfurin.
Waondoka wakiwa wamesamehewa madhambi yao. Kadhalika ni vikao vya hidayah. Wangapi katika watu walioongoka kwa kuhudhuria vikao kama hivi? Wa saadatin fi dunya wal akhirah, ni vikao vya saada na furaha na kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Lakini wangapi katika watu hili walifahamu, akawa ataweka muda wa kuhudhuria kikao cha ilmu? Bali wako katika watu ambao hawana raha na vikao vya ilmu vinavyoendelea katika baadhi ya misikiti, bali wengine wafanye istihza na wale wanaosomeshana. Haya ni mambo ambayo yako ni ya makosa, bali usawa ni kuwa vikao kama hivi katika misikiti vyatakikana vikithirishwe, watu waelimishwe Qur'an, kuwekwe halakat za kusomesha maana ya Qur'an, kuwekwe vikao watu wasomeshwe dini yao waifahamu, na fadhila hizi nyingi ambazo amezitaja Mtume sallam ziwe zitapatikana. Na lau kama Waislamu wangelikuwa na ihtimam na jambo la kuhudhuria katika vikao vya ilmu, wallahi maisha yao yangebadilika. Lakini ziko wapi himma? Leo mtu kuhudhuria kikao cha ilmu hata katika ule wakati ambao hana jambo la maana la kidunia pia analifanya, pia hana wakati wa kukaa. Mimi nashangazwa na baadhi ya watu, waweza kumuona mtu habari za dunia zote anazo. Kwa nini? Kwa sababu baina al-maghrib wal-isha hukaa katika TV yake akaangalia zile habari za ulimwengu, wakati pengine msikiti wa jirani una darasa wakati huo, hawezi kukaa pale akasikiliza akapata faida. Mimi sielewi sana. Kaa basi upate hizo rahma ambazo Mtume sallam amezitaja katika hizi hadithi. Kaa upate maghfira, kaa uende ukapate hidaya ambayo Mtume sallam ameitaja inayopatikana katika mikao kama hayo. Kwa muda yeye anao, si kuwa eti hana muda, anao, lakini ni kuzembea ndiyo kumekuwa kwingi sana. Mtu akaona ni jambo la kawaida kuacha vikao vya ilmu. Wadhakarahum Allahu fi man indahu. Qawluhu wadhakarahum Allahu fi man indahu, wa hadhihi alfadilatu min ajalli alfadail wa a'dhamiha. Katika fadhila za vikao vya ilmu, miongoni mwa bora katika fadhila zote ni hii fadhila. Ziko nyingi fadhila zake, nasema hii ndiyo bora katika fadhila na ndiyo tukufu zaidi katika fadhila wanazopata wale wanaokaa katika vikao kama hivi. Fayadhkuruhum rabbul alamin fil mala'i al-a'la 'inda al-malaikati al-kiram al-bararati bihadha al-julus al-mubarak wa tilawati kalamihi wa mudarasati ma'anihi. Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi wa walimwengu wote, awataja hawa watu mbele ya waheshimiwa malaika wa Allah watukufu, kwa sababu ya hiki kikao kilichobarikiwa walichokaa katika misikiti kusomeshana Qur'an na kufundishana maana ya Qur'an. وهذا يتضمن رضا الله عنهم. Na hii hapa au maelezo haya yakusanya ndani yake kuwa Allah amewaridhia watu hawa, wa mahabbatahu subhanahu wa ta'ala lahum, na pia hapa yaingia ndani yake kuwa Allah awapenda watu hawa. Walihadha yadhkuruhum fi man indahu, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awataja mbele ya wale malaika walioko kwake. Sasa tizama fadhila hii kubwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Hakuna Muislamu anashaka na hii fadhila, maadamu imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu anashaka nayo. Shida iko katika kutabikisha, na ndiyo katika vikao vilivyopita tulizungumza hapa Kuwa mara nyingi sisi twasoma kinyume na salafu salih, walikuwa kile wanachokisoma kikiwaathiri katika nyoyo zao wakikitabikisha. Na hili tulitaja yule tabi'i alisikia hadithi ya Uthman bin Affan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, akakaa zaidi ya miaka 40 asomesha Qur'an, kuanzia khilafa ya Uthman mpaka uongozi wa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, aendelea kusomesha Qur'an. Kisha yuwasema kilichoniweka mimi hapa nikae chini kusomesha ni hadithi ya Mtume sallama, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kwa hadithi moja amesikia ikawa ni sababu ya kubadilisha maisha yake yote. Lakini leo sisi tuweza kusikiliza fadhila kama hizi kubwa zilizoko katika vikao vya ilmu, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vya kusoma Qur'an. Lakini ni misikiti mingapi leo kwa mfano katika mujtamaa wetu tunaoishi ambao sunna kama hii wataifufua katika misikiti yao, jambo la watu kusomeshana ndani ya misikiti? Na hili ni karibuni tu limeondoka, lilikuwepo katika baadhi ya misikiti, na hili nishawahi kuwatajia. Kwa hili jambo lilikuwepo katika misikiti, watu walikuwa wakikaa wakisomeshana Qur'an, watu wazima walikuwa wakikaa baina al-maghrib wal-isha msikitini wakisoma Qur'an, au baada al-asr wanapotoka kazini kusoma Qur'an. Kwa ni jambo ambalo lilikuwepo, ni watu kulihuisha baada ya kusikia fadhila kubwa kama hizi zilizozitaja Mtume sallam. Muislamu si wa kuliwacha jambo la kheri kama hili. Waman batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Kabla ya hapo aendelea kutaja Sheikh Abdul Razzaq baadhi ya nusus zinazoeleza fadhila ya vikao vya dhikr, vikao vya ilmu, vikao vya Qur'an. Sema wa fil hadithi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala خرج معاوية على حلقة في المسجد. Muawiya radhiyallahu anhu alitoka, kuna halaka msikitini pale, akaona watu wamekaa wasomeshana, wasoma Qur'an, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wamekusanyika. Faqala ma ajlasakum, kitu gani kilichowaketisha hapa? Qalu jalasna nadhkuru Allah, tumekaa tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ma ajlasakum illa dhak, yani kwa ajili ya Allah, kuwa mumeketi hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mumtaje peke yake, kwa ajili ya hilo ndio limewaketisha hapa. Qalu wallahi ma ajlasana illa dhak, wallahi hatukukaa isipokuwa kwa ajili ya hilo. Qala ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, mimi sikuwaambia muape kuwa na watuhumu katika hilo. Wama kana ahadun bimanzilati min rasul sallama aqalla anhu hadithan minni. Na ni kweli Muawiya radhiallahu anhu hadithi alizozipokea kutoka kwa Mtume sallam ni chache. Wa inna Rasulullah sallam kharaja ala halqatin min ashabihi, wa Muawiya kutoka kwenye halqatin katika masjid. Mtume sallama alitoka siku moja akaona halqa ya masahaba wake wamekaa pale. Faqala ma ajlasakum, kipi kilichowaketisha nyinyi hapa? Qalu jalasna nadhkuru Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam, tumekaa tumtaja Allah na kumshukuru kwa kule kutuongoza katika Uislamu. Wa manna bihi alaina, akatuneemesha na dini ya Uislamu, ni fadhila kutoka kwake. Qala Allah ma ajlasakum illa dhak, qalu wallahi ma ajlasana illa dhak. Yani muapa kwa ajili ya Allah, hamkukaa isipokuwa kwa ajili ya hilo. Sema wallahi hatukukaa isipokuwa kwa ajili ya hilo. Qala Mtume sallam akamwambia, ama inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, sikuwaapisha kuwa na watuhumu katika hilo. Walakinahu atani Jibrilu fa akhbarani, Lakini amenijia mimi Jibril akanipa habari anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajivunia mbele ya malaika wake kwa ajili yenu nyinyi mliokaa katika kikao kama hiki. Falhamdulillah. والرب العظيم جل جلاله غني عن مجالس الناس طاعاتهم وعباداتهم، ولا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من عصى. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji hivi vikao vya watu, hana haja navyo, wala hana haja na taa za watu, wala hana haja na ibada zao, hazimsaidii kitu, hazizidishi chochote katika ufalme wake, wala haimnufaishi yeye taa ya mwenye kutii, wala haimdhuru Allah subhanahu wa ta'ala maasi ya mwenye kufanya maasi. Kama jaa fi alhadith alqudsi, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu, hamwezi kufikia kunidhuru mkanidhuru mimi, wala hamwezi kufikia kunufaisha mkanufaisha mimi, haiwezekani. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Taa haiongezi chochote katika ufalme wa Allah. Yani lau kama wa mwanzo mpaka wa mwisho wangelikuwa kama mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe katika kumcha Allah, isingezidisha katika ufalme wa Allah chochote. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin Iblis, watu wote wangelikuwa kama Iblis wal iyadhu billah, ma naqasa dhalika min mulki shay'a, isingepunguza chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tanfa'uhu subhanahu ta'atu man ata'a, haimnufaishi yeye Allah subhanahu wa ta'ala taa ya mwenye kutii, wala tadhurruhu ma'siyatu man asa, wala maasi ya mwenye kuasi hayamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. ولكن من كريم فضله وعظيم منه وجزيل إنعامه أنه سبحانه وتعالى يباهي بهؤلاء الملائكة ويذكرهم عند ملائكته في اجتماعهم على ذكر الله وتلاوة كلامه ومدارسة معانيه وعقل دلالاته والتدبر في مضامينه، فيذكرهم الله جل وعلا في من عنده. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na fadhila zake na neema zake kubwa juu ya waja wake hujivunia kwa watu hawa wanaokaa katika vikao kama hivi malaika wake, akawataja mbele ya malaika wake katika ule mkusanyiko wao wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusoma maneno yake na kusomeshana maana ya maneno yake na kufahamu miongozo iliyoko ndani ya Qur'an na kuzingatia yaliyomo katika kitabu chake. Fayadhkuruhum Allahu jalla wa ala fi man indahu, kwa hivyo Allah awataja mbele ya malaika wake. Asallallahu min fadli. Waman batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, faman batta'a bihi dinuhu fajaa yawm al-qiyamati وليس له من الطاعات التي تثقل بها موازينه وتعلو به درجاته فإنه لن يسرع به نسبه. فلو كان نسبه من أعلى الأنساب فلا ينفعه النسب ولا يرفع درجته. Yule ambaye amali yake itamregesha nyuma, nasaba yake haimsongezi mbele. Kiufupi, yule ambaye amali yake yamregesha nyuma, nasaba yake haiwezi kumsongeza mbele. Kwa yule anayekuja siku ya kiyama ikiwa hana taa, hana amali njema alizozifanya, hakutanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amali za kheri ambazo zitafanya mizani yake iwe nzito ya amali za kheri na kumnyanyua daraja mbele katika pepo ya Allah, basi Nasaba yake haiwezi kumsongeza mbele, haimsaidii chochote hata ikiwa nasaba yake ni tukufu kiasi gani. Kuna baadhi ya watu washughulishwa sana na nasaba zao. Wako watu shughuluhu shaghil nasaba, mimi kadha, mimi mtoto fulani, kisha babu yangu alikuwa hivi, babangu alikuwa vile, na fulani alikuwa hivi, na babu yetu fulani alikuwa vile. Yani yeye ashughulishwe. Kuna wengine wachora mpaka miti katika nyumba yao, achora mti, onya huyu ami yangu, huyu fulani wangu, huyu nani wangu, huyu fulani wangu. Amali yako ikoje wewe? Amali yako ya kusaidia mbele ya Allah itakusongeza mbele. Hili ndio lilikuwa mwanzo kabisa ujishughulishe nalo, amali yako iko vipi? Sababu kinachotizamwa mbele ya Allah subhanahu sina saba. Hakuna mtu hapa aliandika barua nataka kuzaliwa kabila fulani ama babangu awe fulani, hakuna. Wewe umeamka ile nasaba umeiona tu baada ya kuwa umezaliwa. Ama kuna mtu hapa alisema mimi nataka kuzaliwa fulani bin fulani alba fulani, nani anataka hivyo? Hakuna mtu. Hakuna mtu alituma istimara hapa ni form kuwa mimi niwe kabila fulani. Kuna mtu? Hakuna. Sasa wajisifu na kitu ambacho umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ulikuwa utengeneze sasa amali zako. Sasa ukitengeneza amali zako, khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqu. Ama ukibaki wewe nyuma katika amali, yule ambaye nasaba yake wewe waiona iko chini lakini amali yake ni nzuri, yule atakuwa mbele. Na ndiyo maana haikujalisha katika Uislamu kuwa Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallam, haikujalisha hiyo. Na Bilal radhiyallahu anhu arda akawa ni mbora kuliko wengi katika masahaba ambao nasaba zao ni katika Makuraishi. Haikuangaliwa kuwa huyu alikuwa ni mtumwa kisha akawachwa huru, huyo ni asili yake Qurashi ukadhala. Ingawa ikikusanyika amal na nasaba, neema, alhamdulillah, ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, umpa anayemtaka. Ikakusanyika amal na nasab, na hiyo ndio Mtume sana mkusudia amal. قال الله سبحانه وتعالى فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Litakapopulizwa baragumu siku hiyo hakuna nasaba wala hakuna mtu atamuuliza mwenzake, mwanangu yuko wapi, babangu, kila mtu atamkimbia mwenzake. وقال تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. فالأكرم هو الأتقى لله عز وجل. Mbora na mtukufu katika watu mbele ya Allah ni yule anayemcha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. فالذي يسرع بالإنسان تقواه لله وطاعته له وقيامه بعبادته. Jambo ambalo lamsongeza mbele mwanadamu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha jambo la ibada ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa. Hili litakusongeza wewe mbele kesho siku ya kiyama. Ama ikiwa amali zako ni mbovu, hata nasaba yako ikiwa nzuri haikusaidii. Na hili mifano yake munayo mingi sana katika tarikh. Abu Jahal, kina Abu Lahab na wengineo katika Makuraish ambao walikataa da'wa ya Mtume sallam, wakafa katika shirki na kufra, namna wanavyotajwa vibaya katika tarikh. Pamoja na ukiangalia, kama utaangalia upande wa nasaba, nasaba zao zilikuwa nzuri, walikuwa Makuraish, na Quraish ndio wabora katika Waarabu, kwa sababu kwa wao ametoka nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam. Lakini pamoja na hayo, kwa kufuru waliokuwa nayo haikuwasaidia chochote kuwa wao ni katika Makuraish. قال رحمه الله تعالى وحدثنا الفريابي أيضا قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffat bihim al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. قوله إلا نزلت عليهم السكينة، هذه اللفظة ليست في الرواية الأولى. Na pengine ndio sababu ya Imam al-Ajurri kutaja hii riwaya, sababu lafdhi ya illa nazalat alayhim as-sakina haiko katika hadithi ile ya kwanza. Wasakinatu hiya at-tumaninatu wal-waqar, sakina ni utulivu anaopata mtu katika moyo wake, na moyo ukiwa na utulivu moja kwa moja viungo pia hupata utulivu. Fatatanazzalu alayhim fi majalis al-Qur'ani wa mudarasatihi, katika vikao vya Qur'an na kusomeshana maana ya Qur'an hushuka utulivu katika nyoyo za wale wanaohudhuria. Qala wa awwalu ma takunu as-sakinatu fil qalb, mwanzo utulivu huwa katika moyo. Thumma tanba'ithu ila al-a'dha bisukuni qalbihi wa tuma'ninati fuadihi, kisha ule utulivu waenea katika viungo vyote. Maadamu moyo mwanzo umetulia, viungo vyote vyatulia. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Na hili ni jambo ambalo kila anayehudhuria vikao vya kheri hulihisi katika moyo wake. Kuna watu waishi na dhiki katika hii dunia, lakini wallahi lau kama ungelikuwa wajua mtu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika kusoma kitabu cha Allah na kujifunza maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama wangelijua ule utulivu unaopatikana ndani yake wasingepata hiyo tabu. Hivi tutarajia vipi utulivu wa moyo mtu yaweza kupita siku nzima na ya pili na ya tatu, hata Qur'ani msahafu hajaufungua, hata kusoma safha moja hajasoma, alafu yataka utulivu wa moyo? Sasa na utulivu wa moyo wapatikana zaidi ukija katika vikao vya ilmu na vikao vya kusomeshana Qur'an na vikao vya kusomeshana maana ya Qur'an. Na hili ni jambo ambalo kila ambaye amezoea kukaa katika vikao vya ilmu alihisi katika moyo wake. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. قال رحمه الله حدثنا الفريابي قال حدثنا منجاب ابن الحارث قال حدثنا أبو الأحوص عن هارون ابن عنترة عن أبيه قال قلت لابن عباس رضي الله عنهما أي العمل أفضل؟ قال ذكر الله أكبر. ابن عباس أوليز أي العمل أفضل؟ قال ذكر الله أكبر. وهذا الجواب الذي أجابه الصحابي الجليل ابن عباس رضي الله عنهما له شاهد في القرآن. Ukiliangalia hili jawabu ambalo Ibn Abbas radhiallahu anhuma amemjibu nalo huyu bwana, utapata lina ushahidi katika kitabu cha Allah. Wa huwa qawluhu ta'ala wala dhikrullahi akbar. Utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkubwa zaidi. ويشهد له أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى قال ذكر الله تعالى. Mtume صلى الله عليه وسلم awaambia masahaba, je, msiwapeni habari wa bora katika amali zenu, amali ambazo ni tukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali ambazo zitawanyanyua daraja nyingi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni bora kwenu nyinyi kuliko kutoa dhahabu na fedha fi sabilillah, bali ni bora kuliko nyinyi kukutana na maadui zenu mkawapiga shingo zao na wao wakawapiga shingo zenu, yani fi sabilillah, jihad fi sabilillah, Qalu bala, masahaba wakamwambia bala, tutaka kujua. Qala dhikrullahi ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bora wa amali. وفي الجواب السابق لابن عباس فائدة عظيمة. Katika hili jawabu Ibn Abbas alitoa kuna faida kubwa sana ndani yake. وهي أن مجالس الذكر عند السلف تشمل مجالس العلم كلها. Wakisema vikao vya kutajwa Allah, salafu salih wakusudia vikao vyote ambavyo watu hufundishana ilmu na kusomeshana Qur'an na kumtaja Allah subhanahu, vyote vingia ndani yake. سواء كانت لتعلم القرآن أو تعلم السنة أو التفقه في الدين ومعرفة الحلال والحرام ومعاني أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. Iwe sawa ni vikao vya kumtaja au vikao vya kusoma Qur'an au vikao vya kusomeshana sunna, vikao vya fiqi katika dini ya Allah, kujua halali na haram, maana ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote yaingia. ولهذا صح الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. Kwa hiyo akaita hivi vikao kuwa ni mabustani ya pepo. Usiwache mabustani ya pepo wapita kisha huchumi yale matunda yaliyoko ndani yake. Qalu wama riyadul jannati ya Rasulullah, hayo mabustani ya pepo ni yapi ya Rasul? Qala hilaqu dhikr, vikao vile wanavyokaa watu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas akasema wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti Allah azza wa jalla yatadarasuna fihi kitab Allah wa yata'atawnahu bainahum. قوله يتعاطونه بينهم أي يعطي بعضهم بعضا الفوائد والمعاني والدلالات، وبيانا faida baadhi yao na wengine, na kuelekezana katika miongozo iliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa adallatuhum almalaikatu biajnihatiha, isipokuwa watu hawa malaika watawafunika kwa mbawa zao. Wakanu adyafa Allah ta'ala ma damu fihi, na watakuwa ni wageni wa Allah maadamu wako katika sehemu kama zile. Watarajiaje wewe? Walillahi almathalu al'a. Katika hii dunia uwe ni mgeni wa mtu anayesifika kwa ukarimu fulani, mashallah mkarimu, leo ankualika bwana. Nafikiri ikiwa ni kula, hata usizungumze utakula vyakula vya aina gani, sababu mkarimu. Ikiwa ni matatizo uliyokuwa nao amekuita kwa sababu ataka kukusaidia kwa mfano, basi ujue biidhnillah atakusaidia kwa ukarimu. Sasa ikiwa huyu ni binadamu ambaye ana upungufu mkubwa, kif bil karim subhanahu wa ta'ala, ambaye sifa yake ya ukarimu haina upungufu wa aina yoyote, wewe ni mgeni wako, watarajia Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana vipi na mtu ambaye ni mgeni kwake subhanahu wa ta'ala? Kwa maadamu uko katika vikao kama vile, wewe ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falmujtami'una ala mudarasati alquran wa tilawatihi adhiyafu Allah, wale waliokusanyika kwa ajili ya kusoma maneno ya Allah Qur'an na kufundishana maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni wageni wa Allah, wa ala ma'dabati Allah subhanahu wa ta'ala, na wako katika karamu ya Allah subhanahu wa ta'ala liwalika, wa hiya khairu ma'dabatin kama taqaddama, ni bora wa karamu, hakuna mfano wake. Hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, ay hatta yakhruju min kalamihim fi al-ilmi wal-Qur'ani wal-fiqh ila ghairihi min al-ahadith allati tata'allaqu bid-dunya wa ma fiha. Kwa watabakia kuwa wao ni wageni wa Allah mpaka wabadilishe maneno, labda wazungumze kuhusu mambo ya dunia. Sasa khalas, itakuwa ishakwisha ile fadhila, sasa wataingia katika mambo yao ya kidunia. Kwa mfano, wamekaa nusu saa wakasomeshana Qur'an wakamaliza, kisha wakaingia katika kuzungumza mambo yao ya kawaida. Kwa ile nusu saa walikuwa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama zaidi ya hapo, ambapo wakiingia katika maneno mengine ya kidunia, washatoka katika fadhila kama hii. Kwa kila ukidumu zaidi katika vikao kama hivi, Na fadhila kama hizi utazipata zaidi insha Allah taala. Tukija katika kikao kitakachokuja tutaanza babu dhikri akhlaqi ahli alquran, na hii ni katika yale malengo. Yani hapa tulipopita ilikuwa ni kama mfano wa utangulizi. Malengo ya kitabu hiki sasa, akhlaqu hamalat alquran, ndio yaanza hapa biidhnillah kuanzia mlango huu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.